Mheshimiwa Spika, ni wazi kutokana na majibu ya serikali kwamba matumizi ya silaha dhidi ya raia ni makosa ya jinai. Je, serikali imechukua hatua gani kwa askari wa polisi waliokuwa wamepiga raia wanaoandamana mpaka na wanafunzi na kuwaumiza na kuwaua? Swala pili, je, kutokana na kwamba askari hao wamevunja sheria kwa kuwaumiza raia na kuwaua, serikali iko tayari sasa kuwafidia watu hao au familia yao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Konai kama ifuatavyo. Kwenye swali la msingi, Mheshimiwa Spika, nilijibu kuhusu kuumiza, lakini pia muhimu kuliko yote ni kupoteza maisha. Askari anapochukua hatua za kisheria ambazo zitasababisha maumivu au kifo zikiwa halali, atakuwa hawezi kufikishwa mahakamani. Kama yule ambaye amehusika anaweza kujaribu kumfikisha mahakamani, basi kwa sababu ya sheria, basi haki inaonekana iko upande gani na inakuwa hakuna tatizo. Kuhusu kufidia ni kwamba iwapo kumetokea kuumizwa mtu na akaenda mahakamani, mahakama ikishatizama mazingira ya kuumizwa au kupoteza kifo, ndiyo ambayo inaweza kuamua kufanywe nini.